بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika darsa ya manzuma Manhaj al-Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia ubeti wa 58. Qala rahimahullah: wa akhbara anna adh-dhikra yabqa bi jannatin wa yanqati'u at-taklifu hina yukhalladu. يقول الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله تعالى: ومن فوائد الذكر العظيمة أنه يبقى في الجنة مع الذاكرين. Katika fadhila na faida kubwa za ibada ya dhikri ni kuwa ibada hii itabakia mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu watakuwa wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ukitizama utakuta kuwa katika pepo hakuna takalifu, maana hakuna ibada tena. Ibada ni hapa duniani, kule ni starehe. Wale waliofanya ibada hapa duniani wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kesho wastarehe ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ibada fulani ambayo itabakia mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada hiyo ndani yake muna nini? Muna raha na starehe kutoka watu wakiwa hapa duniani wastarehe nayo, na kwa kuwa ni starehe ambayo haina mfano wake, ikabakia mpaka peponi, ambao ni starehe ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlul jannati yulhamuna adh-dhikr fil janna kama yulhamuna an-nafas, na watu wa peponi watapewa ilham ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa takalluf, kama vile mmoja wetu anavyovuta pumzi. Mtu avuta pumzi ni jambo la kawaida kwake, maadamu yuko hai avuta pumzi, alhamdulillah. Kama vile wewe unavyovuta pumzi, ndivyo watu wa peponi watakuwa wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila ya uzito wowote. Wayabqa ma'ahum dhikru Allah jalla wa ala fi jannati an-na'im, kule kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kutabakia na wao katika mabustani ya pepo, wakiwa waneemeka ndani ya ile pepo. Katika neema ambazo wataneemeka nazo ni kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عندما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أول زمرة يدخلون الجنة، ذكر في الحديث أنهم يسبحون الله بكرة وعشيا. Tizama katika Bukhari na Muslim hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kundi la kwanza litakaloingia peponi, sababu watu wa peponi hawataingia mmoja mmoja peke yake peke yake. Jambo la raha lataka watu wengi wengi. Mambo ya peke yako peke yako hayana raha. Jambo la raha lataka grupu. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, kwa watakuwa wakiingia kwa makundi. Sasa lile kundi la kwanza kabisa litakaloingia peponi, sallallahu ja'alna min ahli aljanna, kundi la kwanza litakaloingia peponi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza sema yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya, ni wenye kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Na hapa ndiyo kwa lile swali, sisi tufahamu kuwa peponi hakuna jua wala mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala sema la yarawna fiha shamsan wala zamharira, kwa hakuna jua. Watu wakasema jua leo kali, hakuna jua. Jua litatiwa ndani ya moto wa Jahannam, waadhibiwe watu wa moto wa Jahannam, na jua pia itakuwa ndani. Sababu kuna wale walikuwa wakiabudu jua, na kila mmoja ataadhibiwa na kile alichokuwa akiabudu. Wala hakuna baridi kali peponi. Hakuna siku watatambua leo mbona baridi hivi. Huku kwetu ndio kueleweki eleweki, mara baridi, mara joto, mara nusu sikia joto, nusu sikia baridi. Washa feni msikitini, usiwashe bwana, washa bwana joto, sisi tusikia baridi. Ya nini? Dhiki hakuna peponi. Dhiki hakuna peponi. Peponi raha bwana, hakuna baridi kali wala joto, watu waneemeka tu. Sasa katika neema ambazo watakuwa nazo watu wa peponi, watakuwa wakimsabih Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Watajuaje asubuhi na jioni? Fanya bidii, utakapoingia peponi utajua huwa asubuhi yao iko vipi, jioni yao iko vipi, utajua tu. Lakini sote tufahamu kuwa peponi hakuna kulala. Kuna ati sasa ni usiku wakati wa kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam la yanamun, sababu kulala ni upungufu. Hapa duniani usipolala utashikwa na wazimu na maradhi na nini, lakini ndani ya pepo hamna kulala, sababu kulala ni nusu ya mauti, ni upungufu. Kwa upungufu hakuna, wala hakuna kuchoka, hauchoki kabisa. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, hakuna maradhi, hakuna kuchoka, raha tu, wastarehe kwenda, maisha yao ni starehe tu. Allah atawaleta katika umbile hawachoki watu wa peponi. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala araiki muttakiun. Hebu fikiria wewe, pumzika tu, kazi yao wao wako peponi pale, wala wamuona Allah subhanahu wa ta'ala, wataka nini? Chakula chochote kiko. Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, ndani ya ile pepo kuna kila ambacho nafsi itatamani. Ndio pale usema kila mmoja atamani yake. Yule bedui akasema mimi natamani niwe na ngamia, utakuwa nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila unachokitaka kipo. Wengine katika wanawavyuoni kwa ile raha ya kusoma sema hivi vitabu hivi nilivyo navyo hivi kama hivi vitakuwepo peponi. Atamani awe na vitabu mpaka ndani ya pepo, awe iwasoma kwa ile raha. Na kuna wengine hata kitabu kimoja maisha yake hajasoma, mbali na kile anachosomeshwa, ati angeti peke yake asoma, kwa sababu hajui ile raha. So kuna watu ile raha wanaoipata akisoma kitabu hivi, zile faida akiziona ile raha anaoipata, atamani lau kama hii raha itakuwa peponi. Maadamu katika pepo kuna kila unachokitamani, sisi tuamini kuwa kila unachokitamani kizuri Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ndani ya pepo yako. Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, na macho yatapumbaa kila kinachopumbaza macho na kupata starehe ndani ya pepo. Na katika starehe hizo, qala Ibn Sa'di rahimahullah ta'ala, في تفسير قوله تعالى دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Hizi ndio habari za watu wa peponi. Ay ibadatuhum fiha lillahi, zile ibada ambazo watakuwa nazo watu wa peponi kwa ajili ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Awwaluha tasbihun lillah wa tanzihun lahu 'anil naqais. Sahali sana wamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa kutokamana na kila aina ya mapungufu. Wa akhiruha tahmidun lillah, na mwisho ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Fatakalifu saqatat anhum fi dari aljazaa, kule akhira hizi takalifu, haji, zaka, saumu, zote zishanguka sababu katika nyumba ya malipo. Wa inma baqiya lahum akmalu ladhat, kilichobakia na wao ni ile ladha iliyokamilika zaidi. Alladhi huwa aladhu alayhim min almaakil alladhidha, ladha ambayo ni tamu zaidi kwa wao kuliko chakula kitamu. Ala wa huwa dhikru llahi alladhi tatma'innu bihi alqulub, si jingine isipokuwa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utaji wa Allah ambao ni sababu ya nyoyo kupata utulivu na kutulizana. Watafrahu bihi alarwah, na roho upata furaha. Wa huwa lahum bimanzilati nafas, na peponi huko sio kuwa watapata dhiki na nila, ni kama mfano wa mtu anapovuta pumzi. Min duni kulfatin wa mashaqqa, bila ya kukalifika, kufanya taklifi ikawa ni uzito kwa wala mashaka, sahali kabisa. Thumma qala rahimahullah, walau lam yakun fi dhikri ghayra annahu tariqun ila hubbi al-ilahi wa murshiduhu. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: من فوائد الذكر أنه من أعظم الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل، وأن الإكثار من ذكر الله عز وجل سبب عظيم لنيل محبة الله لعبده. Katika fawaid za dhikr ni kuwa dhikr, kumtaja Allah, ni sababu kubwa ya kujishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ukikithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa ya wewe mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faliktharu min dhikri Allah dalilun ala hubbi adh-dhakiri li rabbih subhanahu wa ta'ala. Mwanzo atakatufahamu kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya kuwa yule mja ampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahabba shay'an akthara dhikrahu, anayependa chochote kile atakitaja sana. Ndio kaona kama mtu apenda kazi fulani yake, kazi yake kila akienda mahali ahitaji ile kazi, akiona kitu chochote, hii yafaa kwa ile kazi yangu fulani, sababu aipenda. Na kuna wengine wapenda wake zao, basi watu hawakai salama, akikaa kwenye zile maskani zao, basi mke wangu leo nipikia hiki, basi mke wangu leo niambia hiki. Utafikiri wengine hawana wake, lakini ampenda. Utamlaumu katika hilo? Hasa ampenda mke wake. Kama wewe uko hivyo, mwenzako uko hivyo, lakini utamwona kila saa, mke wangu hivi, mke wangu vile. Akikaa kidogo tu, wacha nimpigie simu mke wangu nimjulie yuko salamu kwa aliko. Mahaba. Ndivyo ilivyo binadamu, akipenda kitu kila wakati apenda kukikumbuka na kukitaja. Sasa anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala, katika alama za kuonyesha wewe ni mkweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, utakithirisha kufanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kadri ya vile unavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio unavyojifungulia nafasi zaidi Ya Allah kukupenda wewe. Fallahu yuhibbu adh-dhakirin jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wenye kumtaja yeye, awapenda. Walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi alfadila annahu tariqun ila hubbi alilah wa anna Allah yuhibbu adh-dhakirin lakafa dalilan ala sharafi adh-dhikri wa fadlihi. Lau kama kusingelikuwa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila yote isipokuwa ni hii moja ya kuwa ni njia ya mja kujishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampenda au awapenda wenye kumtaja, basi yatosheleza kuwa ni dalili ya utukufu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila yake kubwa. Wa dharurati almuhafadhati alayhi. Hapa tukiona fadhila kama hii, kuna dharura ya mtu kudumu katika nini? Katika kumtaja Allah subhanahu. Lau kama faida ingelikuwa ni peke yake, basi ingemtosheleza mja kujibidisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na adhkar mbalimbali. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Wabil as-Sayyib: faman arada an yanala mahabbata Allah azza wa jalla falyalhaj bidhikrihi, yoyote anayetaka kujishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na akithirishe ulimi wake kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Taje kwa wingi bana, utakupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje kwa wingi. Fa innahu ad-darsu wal mudhakaratu kama annahu babu al-ilm. Tukichukulia katika ilmu mfano, mtu kufanya mudhakara na kurejelea mpaka likakaa lile jambo, basi kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni kama ile dars na mudhakara, na ni mlango wa ilmu. Fadhikru babu almahabba, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni mlango wa kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shari'uha al-a'zam, ona dhikr ndio ile mpelekea, yani mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio iliyompelekea mja kumtaja Allah kwa wingi. Kwa mja yumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kile kinachomsukuma yeye kumtaja Allah ni kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa siratuha al-aqwam, na ndiyo njia yake iliyonyoka. Wataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, shika njia ya kumtaja kwa wingi. Tukumbushana tena, dhikr tunayokusudia hapa si dhikiri bwana zile za kukohoa, ni kuleta adhkar: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, na nyinginezo katika adhkar mbalimbali. Kusoma Quran ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuhudhuria vikao vya ilmu. Wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum. Na katika kusoma kitabu cha Allah ni kukisoma kitabu chenyewe Quran, na kadhalika durus alilmiya, sababu hizi durus ilmiya ni katika dhikr, na malaika wazunguka kitafuta hilaq adhikr. Inna lillahi malaika, Allah ana malaika wake sayahin, wazunguka katika ardhi watafuta hilaq adhikr, vikao na halqa anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi hilaq za ilmu pia ni katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ndio adhkar tunazokusudia, wala tukusudia hapa mtu anze kukohoa na kubweka kama mnyama, makosa. Ile si utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala Mtume sallama hakutufunza utaji ule. Anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala apate utulivu bwana, si afanye mikono kama bata arukaruka. Hii si katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. والله المستعان. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.